Ripoti zinasema viongozi wa mapinduzi ya Niger wamemrudisha nyumbani mjumbe wa nchi hiyo nchini Ivory Coast. Hatua hiyo ya Jumatatu inakuja baada ya tangazo jingine la serikali kumfungulia mashtaka rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Bazoum kwa uhaini mkubwa, tishio la kisheria ambalo limelaaniwa haraka kwa hasira na kundi la kikanda ECOWAS na Umoja wa Mataifa. Viongozi hao wa kijeshi walishutumu matamshi yaliyotolewa na rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara, ambapo walinukuliwa wakisema kwamba uamuzi wa wakuu wa nchi wa ECOWAS kwa operesheni ya kijeshi unapaswa kuanza haraka iwezekanavyo. Alisema kuwa nchi yake itachangia kikosi cha wanajeshi kati ya 850 na 1100 pamoja na Nigeria na Benin. Watawala wa kijeshi huko Niamey walielezea maoni kama sawa na kusifu hatua za kutumia silaha dhidi ya Niger. Walionyesha hasira juu ya kile walichosema ni hamu ya Rais Ouattara kuona uchokozi huu alamu na usio na maana dhidi ya Niger ukitimia, ikibainisha kuwa viongozi wa ECOWAS wanaharakisha inathibitisha upotoshaji unaoratibiwa na mamlaka fulani ya nje ambayo imeshindwa kutaja. Wiki iliyopita ECOWAS iliamuru kuanzishwa na kutumwa kwa vikosi vyake kwa ajili ya kurejesha demokrasia nchini Niger bila kutoa maelezo ya tarehe yote inayowezekana ya kuingilia kijeshi. Jumuiya ya kikanda pia ilisisitiza kupendelea njia ya kidiplomasia ya kumrejesha Bazoum. Kumekuwa na ishara zinazokinzana kutoka kwa Niamey baada ya viongozi wa serikali ya kijeshi kusema itamfungulia mashtaka rais aliyeondolewa madarakani kwa uhaini mkubwa na kudhoofisha usalama wa nchi baada ya kukusanya ushahidi dhidi ya kiongozi aliyeondolewa na washirika wake wa ndani na nje. Hatua hiyo ilitofautiana na ripoti za awali za baadhi ya makasisi kutoka Nigeria waliokuwa wamezuru junta huko Niamey na kutangaza kuwa watawala wa kijeshi wamekubali kufanya mazungumzo na ECOWAS. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu zote zilizopo YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.